Naye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutokabiliana kumradhi na pombe haramu baada ya yeye kubanduliwa mamlakani. Gachagua alikuwa akihudhuria ibada katika kanisa la PCEA Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Ametaka Rais William Ruto kuwasikiza Wakenya ambao wanazidi kukashifu mbinu zake za uongozi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alijumuika na waumini katika kanisa la PCEA Naivasha mapema leo kwa ibada. Na alipoalikwa kwenye jukwaa, Gachagua alieleza machungu yake kuhusu jinsi serikali inavyokabiliana na pombe haramu nchini.
Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison.
Gachagua ambaye alieleza kusikitishwa kwake na matukio ya hapo jana eneo la Lanet Bahati, kaunti ya Nakuru, ambapo marafiki watatu walifariki baada ya kubugia pombe haramu, alisifia utendakazi wake wa kukabiliana na pombe haramu akiwa mamlakani.
Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu.
Kando na haya, Gachagua alikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutomaliza miradi ya maendeleo iliyoanzishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na kibarua kubwa sana. Ukuje uongee na hii watu. Na usikasirike ukija, kuja tu polepole vile ulikuja na Biblia kanisani. Hii hasira imetoka wapi? Na ulikuwa unakuja kanisani mzuri, tunaku nini, unaleta milioni 2. Tangu tukuchague, kwani ulisahau hii kanisa ziko?
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.